Ndereboshekete hako unawanyeshea, unawanye wema nao, wema nao, Mungu wangu, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Oh, imba wewe Bwana, wewe uketi juu ya vyote, ya sifa hizi kitini pako, kitini pako, wimbo huu manukato, umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu wewe Bwana, wewe ya maderebo juu ya vyote Bwana, ya sifa hizi kitini pako, wimbo ukawe manukato. Wewe ni liko ambaye ni liko milele iliyopita na milele ijayo, sioni cha kuishibisha roho yangu badala ya kukuabudu wewe uketi juu ya vyote, sifa hizi kitini pako, kitini pako, wimbo huu manukato kama sadaka ya Abili, manukato kama mafuta ya Daudi, kama sadaka ya Abili, kama mafuta ya Daudi. Mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana kwa mdomo wako, mwazimishe Bwana, usiache. Yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kukuhudumia. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kukuhudumia wewe. Usiache, fungua mdomo wako, mwambie Mungu, nimekuja na ibada. Mwambie Mungu, nimekuletea ibada. Mwambie Mungu, nimekuja na ibada. Mwambie Mungu, nimekuletea ibada. Mwambie Mungu, nimekuja na ibada. Mwambie Mungu, nimekuletea ibada. Usiache, fungua mdomo wako, mwambie Mungu, asante kwa kunipa ibada. Asante kwa kunifanyia ibada. Asante kwa kunipa ibada. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Wapo ambao wamepata ajali, lakini wewe u mzima. Mwambie Mungu asante. Wapo ambao wamefariki sasa hivi wanaitwa marehemu, lakini wewe u mzima. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Usiache, mwambie tu Mungu asante. Asante yako ni kubwa mbele za Mungu. Oh yes.
Endelea kumwazimisha Mungu, maana yeye ni Mungu mkuu sana. Yeye ni Mungu kupita miungu yote ya dunia hii. Tumwambie Baba, umeketi mahali pa juu palipoinuka. Yeye ndiye msaada wetu. Amesema njoo tuzungumze. Amesema niite nitaitika. Hebu fungua moyo wako, fungua kinywa chako, mwambie Baba, ninakutamani jioni ya leo, ninakutamani Mungu wangu, useme nami. Natamani Mungu unihudumie, maana nimekuja nyumbani mwako, nimekuja mbele zako, mfalme wa amani. Yeye ndiye na Majibu ya maswali yetu, yeye ana majibu ya maswali yaliyoshindikana. Ni jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Amesema ni Mungu wa juu ya wote wenye mwili. Ni jambo gani gumu la kumshinda? Halipo. Ni wewe tu, elekeza moyo wako kwa Bwana. Mtazame Mungu jioni ya leo, mtazame unaomwita Yesu, maana amesema niite, nitaitika. Baba yetu ni mwaminifu siku zote. Baba yetu ni mwaminifu, amesema ni Baba. Amesema sisi ni watoto wake. Amesema sisi ni kondoo wa malisho yake. Amesema yeye ni mchungaji, mchungaji mwema, anachunga kondoo wake wasilaluliwe na wanyama, wasilaluliwe na adui. Naye yuko mahali hapa, amesema na heri anayemgoja katika vizingiti vya malango yake. Naye Baba yetu yuko hapa leo. Ni wewe tu umwambie Baba, tunakuhitaji leo, tunakuhitaji, tuna kiu na wewe, nafsi zetu zinakutamani kama ayala atamanivyo maji ya mito. Nasi Baba yetu tumekuja mbele zako leo, tumekuja miguuni pako, tumekuja mbele zako, tumekimbilia nyuani mwako, maana tunajua ni mahali salama. Umesema mtu akisimama katika madhabahu hii Bwana akakuita wewe Mungu, na wewe utajibu Baba yetu. Ndio maana Baba tujaenda kwingine, tumekuja nyumbani, tumekuja uweponi mwako Baba. Naomba tuhudumie jioni ya leo, asiwepo hata mmoja akaondoka kama alivyo Baba. Wewe unaitazama mioyo yetu, tazama Bwana hitaji la kila mtu mahali hapa Bwana. Tazama mwingine Bwana amekuja nyumbani mwako, yamkini Bwana ni mgonjwa, yamkini Bwana ana mataabisho ya duniani, lakini amekuja kwa baba yake Mungu. Usitupite Mwokozi, tunakuhitaji Baba yetu. Wewe ndiye kimbilio letu na wewe ndiye ngome yetu Bwana Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Tunasema asante, tunakushukuru Baba yetu. Ni muda mwingine Baba wa kuketi na kula mezani pako. Naomba Yesu Kristo tusaidie jioni ya leo, msaidie kila mtu Bwana. Fungua masikio yake ya kiroho Bwana, akapate kusikia ambacho Bwana umekusudia ndani ya wiki tusikie Baba yetu. Nasi mfalme wa amani tunamleta mtumishi wako atakayesimama jioni ya leo kwa ajili ya kutufundisha jioni ya leo Yesu. Naomba Yesu endelea kumpaka mafuta, endelea kuachilia neema ndani mwake Bwana, achilia neno la maarifa Bwana, anaposimama tukapate kulisikia neno hili Bwana, likapate kuwa msaada wetu, lituvushe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wewe ndiye Mungu wetu Bwana, mtumie kama chombo Baba, naomba umtumie na umbariki Bwana. Tunasema asante kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Tunasema asante kwa sababu wewe ndiye Baba yetu Bwana. Tuko tayari kusikia, kuketi mezani pako ili tukapate kusikia ambacho Bwana amekusudia jioni ya leo. Baba tunakubariki, Baba tunakutukuza, Baba tunasema asante. Utukufu na heshima vyote ni vyako, maana wewe ndiye msaada wetu na wewe ndiye Mungu wetu Baba. Tunasema asante, tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Mshangilie Baba. Makofi kwa Mungu wetu. Haleluya.
Nilisema tunaelekea katika kipindi cha Pasaka, na Pasaka ni jambo tumelizoea kulisikia na tumeliishi toka tulipozaliwa, wengine wetu ambao tulizaliwa katika dini ya Kikristo, na mpaka leo tunalisikia na kila mwaka tunaadhimisha. Lakini mwaka huu nimetamani tufahamu, tunapokwenda kwenye Pasaka, tufahamu jambo hasa tunaloadhimisha na nguvu iliyomo ndani ya jambo hilo tunaloadhimisha linaloitwa Pasaka. Na katika wakati huu nimesema nitazungumza tu kuhusu damu ya Yesu. Nitazungumza damu zaidi, lakini maana yangu hasa naongelea damu ya Yesu na nguvu iliyomo ndani mwake. Ninaomba uombe Roho Mtakatifu nitakapokuwa ninafundisha akusaidie kupata ufahamu wa kiroho, ufahamu wa ndani yako unaoweza kuconnect, kujiungamanisha na mbingu, Ukauona mpango wa Mungu wa wokovu, ukaona kitu ambacho pendo la Mungu limefanya, ukaona makusudio ya Mungu ya tangu milele kwa ajili ya uzima wako, halafu ikusaidie kuendelea kujikabidhi wakfu kwa Mungu maisha yako yote, na ikusaidie kuendelea kumpenda Mungu zaidi, kupenda kile ambacho Mungu alikifanya. Lakini si hivyo tu, hata kukiingiza kwenye maisha yako ili kiwe kikitenda kazi, kiwe na uhalisia ndani ya maisha unayoyaishi ya siku kwa siku ndani ya wokovu katika dunia ya sasa. Ninaomba kila mmoja, omba, mwambie Roho Mtakatifu kwa hizi siku 5 ambazo tutakuwa hapa, Mungu akusaidie kuwa na kitu, Mungu akusaidie kupiga hatua, Mungu akusaidie kukutilia ufahamu na uelewa katika haya tunayojifunza. Baba Mwenyezi, katika jina la mamlaka la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, tuko hapa siku ya kwanza kati ya siku 5 ambazo tutakuwepo kila siku tukijifunza kulitazama pendo lako, tukiendelea kutazama mpango wako wa wokovu juu yetu na juu ya maisha yetu. Mwokozi mwema, ninaomba umtume Roho Mtakatifu katika maisha ya kila mwamini. Roho Mtakatifu apate kutia neema inayoweza kufungua akili pamoja na ufahamu, inaweza kuleta hali ya moyo kutibuka na ukawa ni moyo ambao unaweza kubadilishwa ukatoka katika hali ya jiwe ukaingia katika hali ya kuwa moyo wa nyama, moyo unaweza kutetemekea neno lako, moyo unaweza kuwa ni moyo uliotubu, moyo unaweza kuwa ni moyo uliopondeka, moyo ambao unaweza kuwa ni moyo unyenyekevu, moyo unaweza kuwa ni moyo unaokucha na kukupenda katika jina la Yesu. Baba, ninaomba unisaidie, unipe neema kwa siku hizi nitakapokuwa nikisimama kila siku, unitumie Bwana, unijaze mafunuo, unijaze mafuta, unijaze neema. Naposema kile ambacho nitasema na kanisa lako, kiwa na nguvu ndani ya maisha ya kila mwamini katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kitupe kukuona na kuona mkono wako, kuona uaminifu wako Bwana, na kuliona pendo lako Mwokozi. Baba, nasema asante, ninakubariki na ninakuhimidi, ni katika jina jema la Mwokozi wetu Yesu ninaomba na ninakushukuru. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu na niwakaribishe kwenye siku 5 za semina. Nilikuwa nimesema kwamba tutakuwa na mgeni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, lakini kumetokea, siwezi kuita bahati mbaya, kila ratiba iko katika mikono ya Mungu. Haleluya. Amepata msiba na kwa hiyo hataweza kuja tena. Kwa hiyo nitaendelea mfululizo siku zote 5. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza kuhusu nguvu ya damu na ndani yake naongelea damu ya Yesu. Haleluya. Tulipo wale ambao mnajua ni kwamba hili somo nimeanza kulifundisha kabla ya hii semina. Kwa hiyo ninatengeneza mwendelezo, na Jumatano iliyokwisha nilikuwa nikizungumza nguvu ya uzima tulionao au uhai tulionao tunao kwa sababu kulitokea mbadilishano, mwingine akafa au uhai fulani ukatolewa, ndio kwa maana kwamba kulitokea kufa kwa mtu mwingine ili sisi kupitia kufa kwake sisi tuwe salama. Nilikuwa nikizungumzia habari ya jinsi ambavyo wana wa Israeli wakati Mungu alipokuwa akiwafundisha namna watakavyofanya upatanisho na yeye kwa sababu ya dhambi, kulikuwa na utaratibu kwamba mnyama ambaye atakuja kuchukua dhambi zile, yule mnyama ndiye ambaye anachinjwa. Kwa nini anachinjwa? Kwa sababu kuhani alikuwa Anaweka dhambi za Wanaisraeli wote juu ya yule mnyama. Na wote tunafahamu kwamba kanuni inasema, kuna jambo nadhani sijalizungumza, kama nilizungumza wakati mwingine, sio sasa, au nilizungumza mahali pengine. Mwaka jana nilikuwa nafanya semina ya Pasaka kule Arusha, kwa hiyo nadhani nilizungumza Arusha. Nilisema kuna jambo ambalo linaitwa sheria ya milele. Sheria ya Mungu ya milele inataka kwamba kila dhambi na kila kosa liadhibiwe. Haleluya. Hiyo ndio sheria ya Mungu, na Mungu aliweka, na inaitwa sheria ya milele, eternal law. Eternal law inataka kwamba kila kosa na kila dhambi ni lazima, yani hakuna namna yote ya mbadala. Dhambi lazima iadhibiwe, ni sheria ya Mungu ya milele. Haleluya. Kosa lazima liadhibiwe. Uovu wowote lazima uadhibiwe. Hiyo ni sheria ya milele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kosa lazima liadhibiwe, kila uovu lazima uadhibiwe, kila dhambi lazima iadhibiwe. Kwa katika utaratibu wa anguko, dhambi ilitengeneza mtengano kati ya Mungu na wanadamu. Mwanadamu mwenye mwili akatengwa na Mungu. Sasa ili upatanisho utokee, Mungu alianza kutengeneza utaratibu ambao ndicho kivuli cha Yesu. Alianza kutengeneza utaratibu kwamba mnyama anachinjwa, kwa maana dhambi yake, dhambi ya watu imeenda juu yake, na dhambi lazima iadhibiwe. Kwa ilikuwa ni lazima kutokee kufa kwa yule mnyama ambaye ndiye dhambi ya watu imewekwa juu yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo yule mnyama anachinjwa, ndio kuhani anachukua damu yake anaenda kuinyunyiza kwenye madhabahu na kwenye kitabu kile kilichokuwa na zile sheria, na halafu ananyunyiza pia juu ya watu kwamba kumetokea sasa ile damu inaweza kuwapatanisha Mungu, maana ile madhabahu pamoja na kile kitabu cha zile sheria kinawakilisha upande wa Mungu, kinanyunyizwa ile damu, na halafu watu pia wananyunyizwa ile damu ikiwakilisha upande wa watu. Kwa kumetokea kupatanishwa kati ya wale watu na Mungu, lakini aliyepelekea wapatanishwe amekufa. Ili wao waishi, dhambi yao inaadhibiwa juu ya yule aliyeuawa. Mmenielewa vizuri? Dhambi yao, maana dhambi haiwezi kuachwa bila kuadhibiwa. Dhambi lazima iadhibiwe. Kwa hiyo dhambi yao inaadhibiwa juu ya yule aliyekufa. Kwa anakufa kuchukua adhabu ya dhambi yao, na kanuni ya Mungu inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa lazima afe, maana kufa ndiyo adhabu ya dhambi. Tunakwenda pamoja. Kufa ndio adhabu ya dhambi, ndio kanuni ya Mungu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hili, ili huyu mkosaji asife, inabidi aliyebeba dhambi ya yule mkosaji afe badala yake. Kwa yule anakufa, lakini hakufa kwa dhambi yake. Yule kondoo au ng'ombe anayekuwa ameuawa au mbuzi hakuwa amekufa kwa dhambi yake, anakuwa amekufa kwa dhambi ya yule mwingine aliyetenda dhambi, ili uhai wa huyu aliyetenda dhambi usalimike, halafu uhai wa yule aliyebeba kwa niaba yake utolewe. Bwana Yesu asifiwe. Nisema hilo nikiwa nawaeleza pia namna Isaka, ile dhabihu sadaka ya Isaka ilikuwa maana yake nini, na ilikuwa ni mbadala wa wanadamu pamoja na Yesu, na wanadamu pamoja na Yesu. Wakati Mungu amemwambia Ibrahimu lazima Isaka afe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Isaka atolewe. Ibrahimu alitia, alienda. Wakafika mahali fulani wakamfunga Isaka. Isaka akawekwa juu ya kuni, juu ya madhabahu. Wakati kisu kimenyanyuliwa kinatakiwa kishushwe kwenye shingo yake ili achinjwe, Mungu akamwita Ibrahimu akamwambia Ibrahimu. Ibrahimu alimwita mara mbili. Akamwambia usimnyoshee mkono, nimejua kwamba unamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu alipogeuka namna hii akaona kondoo dume amenaswa pembe zake kwenye kichaka. Akaenda akachukua hilo kondoo akamchinja kwenye madhabahu ile, na Isaka akafunguliwa. Tafsiri yake ndiyo hiyo kwamba ili uhai wa Isaka urudi, lazima uhai wa kondoo utolewe. Kwa Isaka haikutokea tu kwamba ameendelea kuishi. Aliendelea kuishi kwa sababu kuna aliyekufa badala yake. Haleluya. Yule kondoo alikufa ili Isaka asife. Aliyekuwa afe alikuwa Isaka, lakini ili Isaka asife ikabidi lazima kondoo afe, ili julikane kwamba hakuna atakayekuwa uhai na uhai wake uliosalimika mpaka awe ni kwa sababu ya uhai wa yule aliyekufa, yani Yesu. Tunaishi kwa sababu Yesu alikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko salama kwa sababu Yesu alikufa. Tuna uzima kwa sababu kuna aliyekufa ili sisi tuwe wazima. Hatukutokea kwamba tuna uzima. Tuna uzima kwa sababu kuna ambaye uzima wake uliondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jambo damu inafanya. Nataka nikutazamishe jambo tena. Naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 23 na wa 24, na pia Hesabu sura ya 8 mstari wa 13 hadi wa 22. Kutoka sura ya 4 mstari wa 23 na wa 24 unasema, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Ilikuwa alipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Na Hesabu 8, Hesabu 8 13 kwenda 22. Kisha utaweka Walawi mbele ya Haruni na mbele ya wanawe na kuwasongeza kwa Bwana wawe sadaka ya kutikiswa. Ndivyo utakavyowatenga Walawi na kuwatoa katika wana wa Israeli, na Walawi watakuwa wangu. Kisha baadaye Walawi wataingia ndani ili wafanye utumishi wa hema ya kukutania, nao utawatakasa na kuwasongeza wawe sadaka ya kutikiswa. Kwa kuwa nimepewa kabisa mimi Watu hawa kutoka katika wana wa Israeli badala ya wote wafunguao mimba, maana wazaliwa kwanza wana wa Israeli wote nimewatwaa wawe wangu. Kwa kuwa wazaliwa wa kwanza wote katika wana wa Israeli ni wangu, wa wanadamu na wanyama. Siku hiyo nilipowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, naliwatakasa kwa ajili yangu mwenyewe. Nami nimewatoa Walawi badala ya wazaliwa wa kwanza wote walio katika wana wa Israeli. Nami nimempa Haruni hao Walawi wawe kipawa chake yeye na wanawe kutoka wana wa Israeli, ili watumike utumishi wa wana wa Israeli katika hema ya kukutania, kisha wafanye upatanisho kwa ajili ya wana wa Israeli, ili kusiwe na maradhi kati ya wana wa Israeli hapo wana wa Israeli watakapopakaribia mahali patakatifu. Basi Musa na Haruni na mkutano wote wa wana wa Israeli wakawafanyia Walawi mambo hayo, kama hayo yote Bwana aliyomwagiza Musa kwa habari za hao Walawi, ndivyo wana wa Israeli waliofanyia. Walawi wakajitakasa na dhambi na wakafua nguo zao. Kisha Haruni akawasongeza mbele za Bwana wawe sadaka ya kutikiswa. Haruni akafanya kwa ajili yao ili kuwatakasa. Kisha baada ya hayo Walawi wakaingia ili wafanye utumishi wao ndani ya hema kutania mbele ya Haruni na mbele ya wanawe, kama Bwana alivyomwagiza Musa kwa habari za hao Walawi, ndivyo walivyowafanyia. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bado Biblia inaendelea kuzungumza namna ambavyo ukombozi ulifanyika. Yote unayosoma katika maandiko Agano la Kale yalikuwa yote ni habari ya Yesu na habari ya ukombozi. Kukomboa ni nini? Kukomboa ni kutoa kitu kingine ili upate kingine unachokitaka. Haleluya. Kukomboa ni kupeleka kwa mtu aliyeshikilia kitu unachokitaka. Haleluya. Unapeleka kitu chenye thamani ambayo atakubali yule aliyeshika ili akupe wewe hicho unachotaka. Kwa hicho unachotaka ukikipata kwa kutoa kitu kingine, ulichofanya ni ukombozi. Kwa hiyo ukombozi na ununuzi ni maneno yanatumika katika maana moja. Haleluya. Haleluya. Na hata kwa habari ya damu ya Yesu na sisi, maneno hayo yote yanatumika. Tumekombolewa kwa damu, lakini wakati mwingine tutakutana maandiko anasema tumenunuliwa kwa damu. Kwa maana kwamba kukomboa na kununua ni jambo lile. Unatoa ili upate unachotaka kupata. Haleluya. Alitoa uhai, alimwaga damu ili atupate, kwa sababu alitutaka sisi. Hilo jambo linaitwa ukombozi. Lakini jambo hilo linasema ununuzi. Tulinunuliwa. Hilo jambo ni ununuzi na hilo jambo ni ukombozi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa sikiliza, wana wa Mungu anafanya mambo haya ili tuelewe, tunapofika kwa Yesu tuelewe jambo lenyewe. Wakati mwingine ukisoma Agano la Kale unapita tu kama anasoma kitabu fulani cha hadithi, halafu aelewe ni nini anachokisoma. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu wakati anashughulika na Farao kwa habari ya wana wa Israeli, walifika mahali fulani, Mungu akatoa kauli, anamwambia Farao, Israeli ni mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudi Kutoka sura 4. Haleluya, haleluya. Anasema Israeli ni mwanangu. Na mahali pengine mstari wa 22 anamwita mzaliwa wa kwanza. Mstari wa 22 hapo juu anasema, nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Haleluya. Hapo mstari wa 23 anasema, nadhani nimeandika kwa kukosea, nilitakiwa kuwa nimeandika 23 na 22 na 23.
Nimeandika 23 na 24, lakini nilikuwa nataka kuandika 22 na 23. Kwa hiyo unaweza kurekebisha kwenye notes zako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza wangu, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia, mimi nitamua mwanao mzaliwa wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Israeli mwanangu mzaliwa wa kwanza. Sasa Farao umemkatalia, umemshikilia, hutaki mwanangu aje akanitumikie. Kwa nitakachofanya nitaua na wewe mwanao mzaliwa wa kwanza. Mungu anamwambia Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye ikatokea kweli, Mungu alichokifanya akaambia wana wa Israeli wote, kila watu wachinje kondoo, na huyo kondoo Mungu akamwita atakuwa ni Pasaka wa Bwana. Damu yake waipake kwenye miimo ya milango yao, waipake kwenye vizingiti vya juu vya milango yao. Unajua nini Mungu alikuwa anafanya? Ukiangalia miimo ni hii miwili, sawa? Halafu kile cha hivi kwa pale juu ndicho kinaitwa kizingiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukipaka pale, unajua damu ukinyunyiza pale juu hautakosa damu iliyodondoka, si ndio? Na ukipaka hapa hautakosa damu pia itakachuruzika kwenda chini, sawa sawa. Sasa chukulia Yesu yuko msalabani. Hapa kwenye kichwa kuna taji ya miiba, kwa damu inachuruzika kutoka kichwani inashuka, ndio pale juu. Alafu mikono yake iko hivi, na hapa kuna misumari, na hapa kuna misumari, maana yake huku damu inatoka inatiririka, ndio ile kizingiti, ile miimo miwili. Kwa kitu Mungu alikuwa anaongea pale, alikuwa anaongea Yesu msalabani. Pale kitu Mungu alikuwa anawaambia Wanaisraeli, alikuwa anawaambia habari ya Yesu atakavyokuwa msalabani na damu itakavyokuwa inatoka. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa ukisoma mambo haya unaweza ukadhani unasoma story, lakini Mungu alikuwa anafanya kitu. Na habari yote ni Yesu. Haleluya. Sasa sikiliza anachofanya. Anasema hivi, damu itakuwa kwenye mlango, kwenye miimo miwili na kwenye kizingiti cha juu, ambao kimsingi anaongelea damu inayomwagika msalabani. Anaongelea damu ya Yesu inayomwagika msalabani. Anasema hiyo damu wakati nitakapokuja nikaiona. Anasema ile damu itakapokuwa iko kwenye msalaba, kwa maana nitumie neno hilo sasa. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Anasema hiyo damu mimi wakati huo nitapita. Haleluya. Nitakapopita nitakuwa na adhibu Farao kwa kuwa wazaliwa wa kwanza, na nitakuwa na adhibu miungu ya Misri. Maana yake anashughulika na uasi wote, nashughulika pia na ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu unapoongelea kuadhibu miungu, unazungumza ulimwengu wa giza, unazungumza ulimwengu wa roho. Haleluya. Wakati huo nitapita, nitakuwa na adhibu miungu ya Misri. Maana yake anaongelea ulimwengu wa roho. Nitakuwa na haribu nguvu za ulimwengu wa roho. Haleluya. Na nitakuwa na adhibu maasi yote.
Akasema kitakowafanya ninyi muwe hai ni pale nitakapoona damu kwenu. Nitakapokuwa nikipita na kuona damu kwenu, hakuna dhara litawapata, nitapita. Nini kimetokea? Kumetokea ukombozi. Haleluya. Kuna kondoo kafa, Mungu ameona damu ya kondoo. Kuna ambao madhara yamewaruka yasiwapate, kwa sababu kuna aliyekufa ili wao wasife. Umenielewa vizuri? Kuna aliyekufa ili wao waishi. Kuna uhai umetolewa ili uhai wa kwao ubakie salama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati huo anasema ndio wakati nikiua wa Misri wazaliwa wa kwanza, nitakuwa nakomboa wazaliwa wa kwanza wa Israeli wawe wangu. Haleluya. Kila kifunguacho mimba kwa wana wa Israeli kitakuwa changu mimi. Wakati nikiua kila kifunguacho mimba cha Wamisri, wakati huo nitakuwa nakomboa kila kifunguacho mimba cha wana wa Israeli kuwa changu mimi. Haleluya, haleluya. Kwa alipofika Kutoka akasema hivi, anamwambia Musa na Haruni, anawaambia nitwalie wana wa Israeli wote, katikati yao uchukue kabila ya Lawi, kwa sababu wana wazaliwa wa kwanza wote ni wa kwangu, ili wakombolewe wawe wenu, mtanipa mimi Walawi badala yao. Haleluya. Mimi nitachukua Walawi watakuwa wangu, ili ninyi muwe mmekomboa kwa njia hiyo wazaliwa wenu wa kwanza. Haleluya. Watakuwa wangu na nitawatumia mimi katika utumishi wangu wote wa nyumba yangu, badala ya wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli. Kwa ili wana wa Israeli wabaki na haki ya wazaliwa wao wa kwanza kuwa watoto wao, ilibidi Walawi watolewe wawe wa Mungu. Huu ni ukombozi. Haleluya. Huu ni ukombozi. Hawakuwa na watoto wao bila ukombozi. Kuna waliotolewa ili wao wabaki na watoto wao. Haleluya. Kuna waliotolewa kwa Bwana ili watu wengine wabaki na watoto wao. Kukafanyika tena ukombozi. Lakini point nilikuwa nasema ilikuwa ni damu nilifanya wale wakafa na hawa wakaishi. Ilikuwa ni kwa sababu ya damu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wangapi wanaona kama tunakwenda pamoja? Ukiona kama nakuacha wewe, nyosha mkono. Haleluya. Nazungumza vitu ambavyo sitaki awepo mtu ambaye hakuelewa, kwa sababu sipoelewa haya kwako Pasaka ni tukio la kidini kama kwa wengine wote.
Usipoelewa haya ninayofundisha wiki hii, kwako Pasaka ni siku tu ya tukio la kidini kama ilivyokuwa yeyote na kama ilivyokuwa kabla ya sasa, kwa sababu tulizaliwa tukaikuta, labda wale ambao walizaliwa katika imani ambayo sio ya Kikristo, lakini wengine wote tuliozaliwa katika imani ya Kikristo, Pasaka tumeikuta na tumeiadhimisha miaka yote. Haleluya! Lakini hatukujua ni nini kilitokea mpaka tukaadhimisha Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Damu hiyo, hii ni pointi nyingine kama naandika. Damu hiyo inaitwa damu ya agano. Kama ilivyotangulia kusema, andika maandiko haya Kutoka 12 mstari wa 5 mpaka wa 7, uruke usome mstari wa 12 mpaka wa 14. Kutoka sura 12 mstari wa 5 mpaka wa 7, 12 mpaka 14. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Lakini naomba tuongeze maandiko yafuatayo kutoka hiyo sura 24 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nasema hivi: Kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana mkamsujudie kwa mbali. Na Musa peke yake ndiye atakayekaribia karibu na Bwana, lakini hao hatakaribia karibu, wala hao watu hatakwea pamoja naye. Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda. Basi Musa akaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 na kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani na za ng'ombe. Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, akasema, haya yote aliyonena Bwana. Wakasema, haya yote aliyonena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu, akasema, hii ndio damu ya agano aliyolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Nimesema mpaka mstari wa 8, nimemaliza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Halafu usome Waebrania 9:13 mpaka 22.
Waebrania 9:13 mpaka 22. Maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe yaliyonyunyiziwa wenye uchafu utakasa hata kusafisha mwili, basi zaidi damu ya Yesu Kristo, ambayo kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha na dhambi zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti kisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lipo, lazima uwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi halina nguvu, lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yuhai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama alivyoamuru sheria, alitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyiza kile kitabu chenyewe na watu wote, akasema, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nisikilize, wana wa Israeli, nimeshaongea kwamba siku ya kuwatoa Misri kulihitajika damu. Hawakuondoka chini ya mikono ya Farao pasipo damu. Ni nguvu ya damu iliwatoa katika mikono ya Farao. Ugumu wa moyo wa Farao ulikosa nguvu na ukayeyuka, si pasipo damu, ni kwa sababu ya damu. Mvua ya mawe haikumtikisa Farao. Haleluya. Theluji haikumtikisa, tauni ya kila namna haikumtikisa, lakini damu, haleluya, damu, damu, damu ilipomwagika, Farao aliwaachia wana wa Israeli. Na kama tulivyosema, Mungu akasema, nimeua hawa ili nijikombolee hawa, nichukue hawa. Haleluya. Kwa namna ile kulikuwa na matamko ya kiagano. Mungu anafanya agano na wana wa Israeli kuwa watu wake. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanajua kwamba Biblia imesema Israeli mzaliwa wa kwanza wa Mungu? Simemaliza kusoma hapo. Wangapi wanajua kwamba kanisa ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu? Wangapi hawajui? Wangapi wanajua? Haleluya. Israeli ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu, alikombolewa kwa damu kutoka katika mikono ya Farao. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Kanisa ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu, alikombolewa kwa damu. Jina la Yesu libarikiwe. Ngoja nikusomee, kuna wengine wamekubali tu lakini najua hawajui. Waebrania sura 12. Kuna watu wanafikiri nikisema sijui nitaonekana mimi sio wa kiroho. Haleluya, haleluya. Anza mstari wa 22. Bali ninyi, Waebrania 12 kuanzia mstari wa 22. Bali ninyi mmefikiria mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Simemaliza hapo. Na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na mengine yanayofuata hapo ambao kwenye somo yamo nitaendelea kuyasema. Na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye hai waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile damu ya Habili. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza agano, kwamba damu hii ni damu ya agano. Haleluya. Wanafika mlima Sinai, wana siku chache wametoka Misri. Mungu anamwita Musa mlimani, anampa mambo mengi ya taratibu na sheria watakazotumia kumwabudu.
Wakati huo Mungu anajitwalia tena kwa mara nyingine wana wa Israeli kuwa taifa lake kwa njia ya agano. Pale mlima Sinai ndipo alipothibitisha, aliposimika, aliporasimisha taifa la Israeli kuwa taifa lake kwa njia ya agano. Haleluya. Kuwa watu wake, kwa taifa tofauti na mataifa mengine, lenye nguvu kuliko mataifa mengine, lenye Mungu kuliko mataifa mengine. Haleluya. Lenye maagano na Mungu. Mlima Sinai kwa njia ya damu, kwa damu alifanya nalo agano kwa watu wake kwa damu. Haleluya. Ikachukua damu ya wale wanyama, fahali na mbuzi, ile damu ikawekwa kwenye bakuli. Musa akanyunyiza vyombo kama nilivyosema na kama tulivyosoma pale, mahali patakatifu pa patakatifu, ambapo panawakilisha uwepo wa Mungu, mahali Mungu alipo katikati ya wana wa Israeli, vikanyunyizwa damu, na kile kitabu kikanyunyizwa damu. Haleluya. Biblia inasema akayasoma yale maneno huku ananyunyiza damu, na halafu na watu akanyunyiza damu. Wale watu wakasema kwa njia ya agano, wakasema maneno yote ya Mungu uliyoyasoma mbele yetu tutayashika nasi tutatii. Umesikia maneno hayo? Ndio wanafanya agano hivyo. Haleluya. Agano linafanyika kwa damu. Ndio maana damu inaitwa damu ya agano. Na kila mahali hivi vitu tunavyovisikia watu wamefanya agano, watu wamechanjiana. Umeshasikia vitu vya watu siku hizi havipo, miaka kadhaa hapo nyuma walikuwa vilikuwepo. Watu wanatengeneza undugu wa kuchanjiana. Haleluya. Wameiga kwa Mungu. Mungu ndiye alianza kufanya agano na watu kwa damu. Haleluya. Tangu alipoanza na Ibrahimu zamani kwa damu, kwa sababu alifanya agano na Ibrahimu kwa njia ya tohara. Haleluya. Ilikuwa ni agano kwa njia ya damu. Siku nyingine Ibrahimu alipopata mashaka, haya maneno Mungu anayatimiza kweli aliyosema yatatimia, Mungu akamwambia njoo hapa. Haleluya. Akamwambia lete ng'ombe, lete kondoo, lete mbuzi, lete ndege. Haleluya. Wakachinjwa, wakapasuliwa. Haleluya. Ile ilikuwa ni damu. Halafu baadaye moto ukaja ukapita katikati. Wamepasuliwa, halafu kipande kimoja kinalazwa hivi, kingine hivi. Si mnakumbuka yale maandiko? Kondoo amepasuliwa, analazwa hivi. Kipande kimoja kimelala hivi, kingine hivi. Ng'ombe amepasuliwa, kipande kimoja kimelala hivi, kimelala hivi. Ila ndege hawakupasuliwa. Haleluya. Moto ukaja ukapita katikati ya vile vipande vya nyama pale katikati ambapo tungesema ni penye uti wa mgongo, ndipo moto ulipopita kama mstari hivi. Ulitoka mbinguni moto, haukuwashwa na mtu, ukaja ukapita mle katikati. Haleluya. Mungu anatengeneza agano kwa damu kati ya Ibrahimu na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu yuko anafanya na wana wa Israeli kuwa taifa lake kwa damu. Watu waliposema maneno haya ambayo umeyasoma kwetu ya Mungu tutayashika na tutayatii, Musa akasema wakati anawanyunyizia damu, akasema hii ndio damu ya agano ambalo Bwana Mungu wenu anafanya na ninyi. Akasema hili ndilo agano ambalo Bwana Mungu wenu anafanya na ninyi. Na kutokea hapo ndilo huku miaka hii ya sasa tunaliita agano la kale. Na kwenye Biblia zetu kumeandikwa agano la kale. Lilikuwa ndio hilo. Haleluya. Na likawa na nguvu. Kwa sababu kwa agano lile taifa likatokea kuwa taifa hodari kupita mataifa yote. Lile taifa likawa taifa lenye nguvu kuliko mataifa yote duniani. Taifa lililostawi kuliko mataifa yote duniani kwa sababu ya lile agano. Kukisikia Mungu amefanya agano na wewe kwa njia ya damu ya Yesu, shetani asikufanye kujiona wa kawaida, na usikubali kujiona wa kawaida, kwa sababu Biblia imesema agano hilo alilofanya Mungu kwa damu ya Yesu ni bora kuliko agano la mlima Sinai. Sasa kama agano la mlima Sinai lilitengeneza kizazi chenye nguvu, kizazi chenye uwezo, kizazi kisichoshindwa, kizazi kinachostawi, kizazi kilicho heri katika mambo yake yote, vipi waliofanya agano nao kwa damu bora kuliko damu ya mbuzi? Haleluya, haleluya. Jamani, wangapi wanaelewa ninachosema? Kama damu ya mbuzi ilifanya agano na walioingia agano na Mungu kwa damu hiyo kama tunavyowasoma. Haleluya. Wanapiga wanefili, watu wanaotisha. Haleluya. Wanalima, wanavuna mazao ya mwaka jana na kutana ya mwaka huu. Mvua yao haikosekani. Haleluya. Wanaongezeka, hawapungui. Kama agano la mbuzi, damu ya mbuzi na ya ng'ombe vinaweza kufanya agano na likawa na nguvu kiasi hicho, vipi lile agano Biblia inaloita ni agano bora kuliko lile? Kwa nini shetani atutese? Na kwa nini tukubali? Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nini tuishi kama waliolaaniwa na sisi tukubali? Kwani kongwa la shetani likae juu ya shingo zetu siku zote na sisi tukubali? Haleluya. Maana agano hili la damu hii ni bora kuliko lile la kwanza, Biblia imesema. Haleluya. Ni agano bora kuliko lile la kwanza. Anasema mmefikiria mlima Sayuni, akiwa anajaribu kutofautisha na mlima Sinai. Wale walifikiria mlima Sinai. Naomba nikusomee hapo ili ya kwamba ujue kilichokuwa kinaongelewa. Alikuwa anaongea tofauti za utukufu kati ya watu waliopata ukombozi au walioingia agano na Mungu kupitia Sinai na waliopata ukombozi au wameingia agano na Mungu kupitia Yesu. Haleluya. Anasema katika mstari wa 18 akiwataja wale, anasema maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa. Unajua Mungu aliposhuka kwenye mlima wa Sinai, si mnakumbuka kilichotokea? Uliwaka moto, mlima uliwaka moto. Si mnakumbuka hizo story za Mungu aliposhuka kwenye mlima Sinai? Haleluya. Wala wingu jeusi, si mnakumbuka? Kulishuka wingu jeusi na giza na tufani na mlio wa baragumu. Siku hiyo ilikuwa ni shida, watu wakasema Musa huyo Mungu Mwe mnaongea huko huko, mnakuja mnatueleza mliongea. Hatutaki kabisa Mungu arudi tena kwa namna hii. Wewe utakuwa unaenda mnakutana mnaongea, unatueleza mliongea. Haleluya. Na mlio wa baragumu na sauti ya maneno ambayo wale walioisikia walisihi wasiambie neno lolote lingine, maana hawakuweza kustahimili lile lililoamriwa. Hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Na hayo alionekana jinsi alivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Anaongelea mlima Sayuni. Halafu anaongea kwa habari yetu. Anasema bali ninyi, kwa habari yetu sasa. Anasema bali ninyi mmefikiria mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika nyingi, na mkutano mkuu, na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wowote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Haleluya. Haleluya. Anamalizia kwa kusema, angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule. Lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Lakini lile neno mara moja tena la dhihirisha kuhamishwa kwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kwa damu ile ni damu ya agano, ndicho nilichokuwa najaribu kuitengeneza. Haleluya. Mpaka hapo tumeelewa. Mpaka hapo wangapi wameelewa? Amen. Sasa kwa nini damu ina nguvu? Kwa nini damu ina nguvu? Kwa nini damu ina nguvu? Naomba usome Walawi sura ya 17 mstari wa 10 mpaka wa 12. Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakao kati yao atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa hiyo ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa kula damu, wala mgeni aketie kati yenu asile damu. Damu ina nguvu kwa sababu damu ndiyo uhai. Haleluya. Damu ina nguvu kwa sababu uhai wa mwili, uhai wa mnyama, uhai wa kiumbe chochote umo katika damu. Tumeelewana? Na nataka kuelewa hivi, wale wanyama, thamani ya damu Ilikuwa pia inatofautiana kwa thamani ya mnyama. Damu ya mbuzi na kondoo thamani yake haikuwa kubwa kama damu ya fahali, ng'ombe. Haleluya. Lakini damu ya ng'ombe pia haikuwa na thamani kama damu ya mtu. Sawa? Haleluya. Kwa hiyo mtu alikuwa na thamani. Ndio maana mtu akimwaga damu, kisasi cha damu kilikuwa kinamfuatilia kwa vizazi. Mwaga damu ya mtu na pona pona yake, mtu yeyote akimwaga damu ya mtu ili aishi, Mungu alitengeneza katikati ya Israeli miji ya makuhani ambayo ilikuwa inaitwa miji ya makimbilio. Aliwaambia wana wa Israeli katika maeneo ya urithi wao kwa kila kabila watoe miji maalum kwa kila kabila, ambayo hiyo miji itakuwa ni miji ya makuhani, kwa sababu makuhani hawakuwa na ardhi. Mungu hakuwapa urithi wa ardhi kwenye nchi. Haleluya. Walawi kwa ujumla wao hawakuwa na urithi, kwa sababu wao kama tulivyosoma, Mungu alikuwa amewachukua kuwa mali yake. Kwa hawakuwa na urithi miongoni mwa wana wa Israeli. Kwa ili waishi, aliambia kila kabila la wana wa Israeli wawatengee miji ambao watawagawia miongoni mwa miji ya urithi wao. Na hiyo miji ya makuhani au miji ya Walawi ikapewa jina linaitwa miji ya makimbilio. Kwa ikitokea mtu kwa bahati mbaya ameua mtu, na wale ndugu za mtu aliyekufa wanamtafuta kwa ajili ya kisasi cha damu. Haleluya. Sheria ilikuwa inawakataza kuendelea kumfuatilia. Akifanikiwa kuwakimbia, akaingia kwenye mji wa makimbilio, yani mji wa makuhani. Akisha kimbia, wanamfukuzia wamuue kwa ajili ya kisasi cha damu. Halafu akakimbia akawaacha, akafanikiwa kuingia kwenye mji wa makimbilio ambao ulikuwa ni mji wa makuhani. Hawana ruhusa tena kumfuata huko. Ndiyo ilikuwa njia inayomweka salama. Uhai wake ulikuwa unahifadhiwa hai kwa sababu ameenda kwenye mji wa makimbilio. Na mji wa makimbilio, kumbuka, ni watu ambao wametolewa badala ya wengine. Kwa anaishi kwa sababu ameenda mikononi mwa wale waliotolewa badala ya watu wengine. Inamaanisha nini? Ukikimbilia kwa Yesu aliyetolewa badala ya wengine, unakuwa salama. Ukitenda dhambi yoyote, usifanye ujanja mwingine wa kufunika funika dhambi, huwezi kuwa salama. Kisasi cha dhambi, maana kama mlivyosikia nimesema, sheria ya milele ya Mungu inasema lazima kila kosa liadhibiwe, lazima kila dhambi iadhibiwe. Hiyo ni eternal law, ni sheria ya milele ya Mungu. Haleluya. Kwa hukumu ikiwa inakutafuta, ili uwe salama usipatwe na hiyo hukumu, kimbilia kwa Yesu. Ukishakimbilia kwa Yesu, haijalishi umetenda dhambi ya namna gani, umepona. Haijalishi dhambi yako ilikuwa mbaya kiasi gani, haijalishi watu waliita kubwa kiasi gani, kikimbilia kwa Yesu umepona. Yeyote alikuwa anawindwa kwa kisasi cha damu, mahali pa kukimbilia na sheria ikamlinda mtu yeyote asimguse ni kwenye mji wa makuhani.
Ulikuwa unaitwa mji wa makimbilio, na jina la Yesu ndilo jina la makimbilio. Damu ya Yesu ndio damu ya makimbilio. Jina la Yesu libarikiwe. Kisha kimbilia mji wa makimbilio, huhukumiwi tena. Na ndicho kilichompata yule mwanamke. Walitaka kumpiga mawe kwa sababu wamempata nazini. Walichokosea wakaenda kuomba maoni ya Yesu. Sasa wewe makimbilio tena unaenda kumuuliza maoni ya kuua mtu. Haleluya. Unataka Yesu atoe maoni ya kuua wakati yeye ni wa kuokoa, amekuja kuokoa. Anatoaje maoni ya kuua? Haleluya. Wakaenda kwa Yesu, wanamuuliza, Torati nasema mtu wa namna hii inatuelekeza tumpige kwa mawe. Wewe maoni yako ni nini juu ya hili? Haleluya. Yesu akawaacha kwanza, hana haraka. Na mimi nishaambia watu, mimi ukitaka twende pamoja, usiwe na mambo ya haraka. Mimi sinaga haraka. Mambo magumu mimi siwagi nayo haraka. Ukiona umekutana jambo gumu, panic kweli kweli. Ukija kwangu usiwe na haraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu hakuwa na haraka. Akainama chini, kaandika. Alichoandika hakuna aliyekiandika, aliandika nini? Haleluya. Kaandika chini kwa kidole, kaandika yote aliyoandika, si waliyasoma, si hawakusoma, wanajua wao. Lakini mwandishi yeyote hakusema Yesu aliandika nini. Na mimi sitaki kubuni kwamba aliandika nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya muda pressure ni kubwa. Mbona unanyamaza? Umeogopa nini? Haleluya. Baada akainuka akawatazama wote, akapiga macho wote, akapiga macho wote. Alafu akauliza swali. Halikuwa swali, ilikuwa tuseme ni ndio oni lake. Akawaambia, ambaye hajawahi kutenda dhambi, mimi namruhusu awe wa kwanza kumpiga jiwe huyu mama. Maana yake si walikuwa wanamtega wasikie kama anasema msimuue. Sasa hivi ni neema, hakusema hivyo. Ambaye anajua kabisa hajawahi kutenda dhambi, ampige, awe wa kwanza kumpiga jiwe. Kila mtu, na washukuru wale watu walikuwa wa kweli. Kuna watu ambao wana dhambi lakini hawataki kukubali kama wana dhambi. Wao walikubali. Haleluya. Wametenda dhambi na wakubali wametenda dhambi. Kila mmoja akakubali, kwa kweli mimi nishatenda, mimi nishatenda, nishatenda, nishatenda. Wakaweka mawe yao chini, mmoja mmoja, safari, safari, safari. Yesu ameshainama, hata hawaangalii wanavyoondoka, ila alikuwa anajua wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kainama chini, anaendelea kuandika, kumbe watu wanaondoka. Wakaondoka wakaisha. Alipohakikisha anajua ameshaisha, akainua kichwa, akakuta yule mwanamke ndio bado yupo. Akamuuliza, wale washtaki wako wako wapi? Akasema wameondoka. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Nenda zako, lakini usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri yule mwanamke alipotoka pale aliishi maisha gani? Umenusurika yale mawe, unarudia tena, utakuwa na matatizo. Haleluya. Bwana Yesu, unaenda kurudia tena, umenusurika hapo. Nadhani ni miongoni mwa wale walikuwa wanamfuata Yesu kila mahali, wakimhudumia kwa mali zao, na inawezekana yuko miongoni mwao, kwa sababu maandiko yanasema walikuwa ni wanawake wengi, Maria Magdalena na Suzana na Salome na wengine wengi. Biblia imeandika hivyo. Sasa wale wengine wengi inawezekana na yule alikuwemo. Haleluya. Hawezi kuacha kumpenda Yesu.
Naamini alimpenda Yesu na inawezekana kuwa miongoni mwa watu wanamsupport Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nimesoma kwamba uhai umo katika damu. Ndio maana damu ina nguvu, kwa sababu uhai umo katika damu. Na nikasema thamani ya damu inaendana na thamani ya uhai. Thamani ya uhai wa mbuzi na wa kondoo ni ndogo kuliko thamani ya ng'ombe. Na hiyo iko kimaandiko, kipenda muda unataka kuisha, sitaki kusoma maandiko mengine tena. Thamani ya mtu ni kubwa kuliko ya damu ya mtu ni kubwa kuliko thamani ya wale wanyama wote. Na kama ndio hivyo, thamani ya Mungu aliyetoa mwili ni kubwa mno. Jina la Yesu libarikiwe. Thamani ya damu ya Yesu, kwa maana damu ndiyo uhai. Kwa hiyo nazungumza thamani ya uhai wa Yesu. Damu ina nguvu kwa sababu damu ndiyo uhai. Kwa hiyo ukizungumza damu ya Yesu, unazungumza damu yenye nguvu katika ule uhalisia wa nguvu za Mungu zinavyojulikana kuwa nguvu za Mungu. Nguvu ya damu ya Yesu si pungufu ya nguvu kamili ya nguvu za Mungu. Unavyojua nguvu kamili ya nguvu za Mungu ndio nguvu kamili ya damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ni uzima wa Mungu. Uhai wa Mungu unaitwa uzima. Kiingereza hakina maneno mawili. Kiswahili tuna maneno mawili, tuna uhai na uzima. Kwenye Kiingereza yote ni life. Uhai ni life na uzima ni life. Haleluya. Kwa Mungu si tu kuna uhai, kwa Mungu kuna kitu kinaitwa uzima. Sasa thamani ya damu ya Yesu ni ule uzima halisi wa Mungu. Ndio maana ni kitu chenye nguvu. Ule uzima halisi ndio ulioshinda mauti msalabani. Ule uzima ndio ulioshinda mauti kuzimu na Yesu akafufuka. Tutakwenda pamoja. Kwa ukiongea damu ya Yesu unazungumza nguvu ya Mungu halisi. Thamani, amini, damu ndio uhai. Kwa hiyo damu ya Yesu ndio uhai wa Yesu. Na uhai wa Yesu ni uzima wa milele. Umeelewa ninachoongea? Uhai wa Yesu ni uzima wa Mungu. Na uzima wa Mungu ni uzima wa milele. Kwa ukisema damu ya Yesu umeongea kitu chenye nguvu sana. Nitaanzia hapo kesho. Tupo hapa kwa ajili ya pendo la Mungu. Tulipaswa kuangamia, lakini akapatikana wa kuangamia ili sisi tusiangamie. Tulipaswa kuingia hukumuni, lakini akapatikana aliyekuwa tayari kuhukumiwa ili sisi tusihukumiwe. Tulikuwa tufe, lakini akapatikana wa kufa na mauti yake ikashinda nguvu ya dhambi na mauti ili sisi tupate uzima wa milele. Na mtu huyo hatukuingia tu kwenye makubaliano ya hiari kama mengine yoyote, tumeingia naye maagano. Maagano ni mahusiano yaliyo na nguvu kuliko mahusiano ya kawaida ya hiari. Maagano ndani mwake kuna baraka nyingi. Kuna mfungamano unaomlazimisha aliye katika agano kutekeleza matakwa ya agano. Mungu kwa upande wake ametekeleza matakwa ya agano. Katika matakwa hayo amefuta dhambi zetu. Katika matakwa hayo ameponya magonjwa yetu. Katika matakwa hayo ametulinda na adui. Katika matakwa hayo ametupa mamlaka juu ya kazi zote za yule mwovu katika matakwa yake. Lakini katika matakwa yetu ndani ya agano pia tunatakiwa kumwabudu katika kweli na kumwishia katika kweli. Tunatakiwa kumtumikia, tunatakiwa kumwakilisha duniani.
Jitafakari katika matakwa ya agano. Mungu akiwa anatimiza upande wake wa matakwa yanayomhusu ya agano hilo. Je, wewe unatimiza yaliyo upande wako katika matakwa ya hilo agano? Agano hilo limefanyika kwa damu. Kama unaona kuna mapungufu katika wewe kusema kwenye matakwa yako, neema ipo. Ndio maana Yesu alikuja msalabani. Mwambie Bwana Yesu akuzidishie neema ya kuweza, akuzidishie neema ya kushinda, akuzidishie neema ya kusimama kwa ajili yake, ili ukae katika maagano hayo. Nikupe nafasi ya kuongea neno moja au mawili kwa Bwana, ukimwambia jinsi ambavyo unatamani kwenda kujipatanisha na Mungu kupitia damu ile iliyomwagika msalabani, ambayo ina nguvu na uzima wake ni uzima halisi wa Mungu. Unaweza kuanza kuomba. Mungu Mwenyezi, naomba nikushukuru na nikubariki kwa sababu jioni ya leo umenipa neema ya kusimama mbele za kanisa lako. Nazungumza maneno ambayo yanaambatana na mpango wako wa uungu wa ukombozi wetu na wa uzima wetu. Nazungumza mambo yanayoambatana na jinsi ambavyo ulipoona tumeanguka na tumekosea na tunastahili hukumu, ulivyotoa sadaka badala yetu iliyochukua hukumu yetu ili sisi tupate uzima. Naongea mambo yanayoambatana pendo lilotupenda, ukatuwazia mema, ukatuwazia baraka, ukatuwazia uungu badala ya mauti ambayo ilikuwa tunaistahili. Bwana Yesu, ninaosema nao ni kanisa lako ambao kwa muda mrefu kwa sababu ya mapokeo tumeadhimisha Pasaka kama jambo la kawaida. Hatukuona ukubwa na nguvu iliyomo ndani ya damu ya Pasaka. Naomba katika mwaka huu tunapoelekea kuadhimisha Pasaka, tuone nguvu iliyomo ndani ya Pasaka tunayoadhimisha na nini Mungu alichokitenda kwa jambo linaloitwa Pasaka. Msaidie kila mmoja kuyapokea hayo, kuyaishi hayo, na neema yako pamoja naye. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Amen.